Mnyama vipi, zimekaje? Si mchezo ba.
Hii ni habari kubwa sana, habari nzito mno, na sisi tunacheka na hii habari kwa sababu ni moja ya habari ambayo inagusa hisia na mioyo ya watu wengi sana.
Na wachambuzi mna slide, kuna maeneo
Ila mimi niseme tu kama Simba wamefanikiwa ama watafanikiwa, maana niseme watafanikiwa kumpata Sowah, watakuwa wamelamba dume sana. Huyu ni mchezaji ana mechi 7, ana goli 7. Kwa kila mechi aliyoingia kaweka kambani, ikiwemo mechi ya Young Africa. Kwa ni mchezaji ambaye ameprove thamani yake, na kitaalamu huwa tunamuita goal poacher. Yaani ni yule mtu ambaye kazi yake ni striker, yule ambaye kazi yake ni kucheka na nyavu tu. Kitu ambacho Ateba hana, kitu ambacho Mukwala anakitafuta bado, lakini ameprove anaweza akawa ni second option kwa Sowah. Lakini pia kitu ambacho Dube hana, Mzize hana, Kennedy Musonda hana kabisa, wote hawana.
Hadi Mzize bwana, angalia mchambuzi, utapigwa makofi bwana, watakuamba.
Yaani mimi ninachokwambia kitu kimoja, timu yoyote itakayompata Jonathan Sowah itakuwa imepata moja ya mastreka bora katika ligi yetu. Na kama Simba watafanikiwa kumpata, basi naona Meddie Kagere Terminator akizaliwa upya, namuona John Raphael Bocco akizaliwa upya, na mastreka wengine wengi, Tambwe, Ngoma. Unaona kabisa kwamba Simba wakiwa wamefanikiwa kuwapiku Yanga kwa hili dili, Yanga watateseka sana. Watateseka sana. Na naona Simba wakiwa na mwendelezo mzuri, hasa wakimpata Sowah, kwa sababu Ateba amewanyima Simba vitu vingi, na Simba wanatamani kumpata Ateba, lakini Ateba haonekani, na wametumia nguvu nyingi kumlinda, kumjenga, kumpa game time ya kutosha, lakini kile ambacho wanakitaka bado hawajakipata. Kwa hiyo bado Ateba Sowah anaweza akaingia na akachukua nafasi bila hata kubabaika.
Akawa the best. Sawa, lakini ukiangalia Machange Jeyara namna ambavyo Sowah anacheza, nafikiri ingekuwa bora zaidi angeenda Yanga ama ni bora zaidi angeenda Simba. Ipi timu sahihi kwake kutokana na kimfumo, kwa kiufundishaji, labda ingekuwa bora na viungo ambao pengine wangempikia zaidi na yeye kuweza kupata matokeo kwa haraka?
Kama ameweza kujenga jina akiwa Singida Black Stars, anaweza kujenga jina akiwa na timu yoyote katika hizi mbili zilizozitaja, Yanga na Simba. Simba na Yanga wana uwezo mkubwa wa kutengeneza magoli, lakini nafasi za magoli inamaanisha mfungaji wa kuconvert zile nafasi kuwa magoli ndio kitu ambacho klabu zote mbili wanakosa. Dube sawa, ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, lakini bado kuna kitu cha kunyima katika maeneo ambayo unajua kabisa hapa striker angetakiwa apate goli, anakosa mara nyingi sana. Lakini mtu kama Sowah katika positioning yake, battling yake kutafuta goli, uwezo wake binafsi, dribbling yake, namna ya kukaa, namna kulinda mali na kupress kwenye goli, bado ni the best option. The best option, anaweza kukupa unachokitaka. Kikubwa tu ni kuangalia anakwenda kukaa sehemu gani. Kenda Simba anapata namba vizuri tu, wala haina ukinzani. Akija Yanga namba yake ipo. Yaani hilo sio swala la kusema kwamba ataenda atatafuta. Namba yake ipo, ni swala la kufika tu na kudeliver kwamba namba yako ni hapa, endeleza kile ambacho kwa umekiendeleza Big Stars. Akifika Simba ni kwa sababu ya siku pale Simba watakuwa na kazi moja tu. Yuko wapi? Na ukishamtengeneza striker ambaye ni threat na hatari kubwa kiasi hicho, alafu una viungo hapa nyuma wakina Jean Charles Ahoua, wakina Fabrice Luamba Ngoma, una wakina Kibu Dennis, una wakina Mpanzu, wote wanaweza wakafunga, kina Chasambi wanafunga. Ina maana striker mabeki wakifocus naye unawapa chance wengine. Kwa hiyo timu yako inakuwa na winning momentum. Lakini pia kwa upande wa Yanga technically ni hivyo hivyo. Ukimtengeneza striker ambaye ni threat, ni hatari kama alivyokuwa Mayele, yani namuona Sowah akija kuwa kama Mayele threat. Lakini ikifika sehemu striker akiconcentrate na yeye, mabeki wakiconcentrate na yeye, ina maana tayari hao wengine huku nyuma wanakuwa tayari wana nafasi hiyo. Mtu kama Aziz Ki, mtu kama Pacome, mtu kama Maxi, mtu kama Mudathiri, mtu kama Ikangalombo, wote wanaweza kukupa magoli kutokana na watu wamefocus na mtu mmoja, kwa sababu huyu ni threat. Kwa hiyo akiwekeza nguvu kwa yule striker, hii midfield yako yote Ina uwezo wa kukupa magoli. Kwa timu kama Yanga ambayo ukiangalia midfield yake yote ina namba nzuri za magoli, Simba nao midfield yake yote namba nzuri za magoli, why not usiwe na mtu kama Sowah na akakupa anachokitaka? Kwa kwangu mimi anacheza sehemu yote, lakini kwa ushindani wa kipesa Simba anaweza akambeat Yanga na akamchukua Sowah vizuri tu, kwa maana kwamba Yanga huwa anachungulia pesa sana, lakini Mohamed Dewji anapoamua kitu chake na akiamua kufanya jambo haangaliagi pesa, anaangalia kile ambacho anakwenda kukitengeneza kwa ajili ya ubora wa timu. Kwa hiyo tukibatwa kwenye, kwa sababu Simba wameshafanya hivyo mara nyingi na wameshafanikiwa mara nyingi, labda sasa hivi Yanga wataleta jeuri kwa sababu wana GSM. Kwa hiyo mwisho wa siku tunategemea kuona bato nzuri tu, na kipindi hichi ndio cha Sowah kupata pesa na kufunga mafungu mengi na maisha yaendelee. Yeah.
Asante sana.